Watu wa CCM wanafanya kampeni za mwaka huu, utadhani eti aliyekuwa mbunge 2020 mpaka 2025 ni Zitto. Mimi miaka 5 sipo bungeni. Miaka 5 nilipokuwa bungeni na tulipokuwa na halmashauri tumeonyesha tulioyafanya. Wenyewe waonyeshe walifanya nini. Waonyeshe, tushindane kwa hoja. Tumeonyesha kila tulichofanya na kila ambacho tuliacha tumekiandaa kukifanya. Yote tumewaonyesha. Ndugu zangu, wakati nachaguliwa hapa, kina mama zetu walikuwa wanapanga bidhaa na maziwa barabarani. Askari wa mgambo wa manispaa ilikuwa kila siku wanawakimbiza, kila siku. Nikachaguliwa kwa mbunge, nikakutana nao, nikakaa na meya na mkurugenzi, nikawaambia mimi nimeishi Ulaya, nimesoma Ulaya, mitaa huwa inafungwa kuruhusu watu kufanya biashara jioni. Tutafute mtaa, tuuandae, tuufunge, tuweke pavement, tuweke taa, tuweke miundombinu inayotakiwa. Tukauteua huu mtaa ambao sisi tunauita mtaa wa marehemu Mzee Menge, lakini nyinyi maarufu ni Soko Marungu. Nikamleta balozi wa Denmark hapa hapa, nikatembea naye mtaani, nikamwonyesha kulikuwa kuna mradi wa Denmark wanafadhili mji wetu unaitwa Local Investment Climate, wakatupa milioni 240, nikajenga soko hili mimi na madiwani wangu na meya wa manispaa. Mambo yetu yako wazi, yanaonekana. Hatuhitaji kudanganyia, hatuhitaji kudikira kwenye mambo ambayo tukuyafanya, kujifanya tuliyafanya. Sisi ndio ambao tumefanya kazi hii kwa na ushahidi tumeuonyesha. Watu wa Kigoma, turudisheni tena bungeni. Nirudisheni mimi na madiwani, twende tukaendeleze kazi ambayo tumeifanya. Bado kuna mambo mengi sana ya kufanya katika mji wetu. Watu wa CCM wanafanya kampeni za mwaka huu, utadhani eti aliyekuwa mbunge 2020 mpaka 2025 ni Zitto. Mimi miaka 5 sipo bungeni. Miaka 5 nilipokuwa bungeni na tulipokuwa na halmashauri tumeonyesha tulioyafanya. Wenyewe waonyeshe walifanya nini. Waonyeshe, tushindane kwa hoja. Tumeonyesha kila tulichofanya na kila ambacho tuliacha tumekiandaa kukifanya. Yote tumewaonyesha. Ndugu zangu, wakati nachaguliwa hapa, kina mama zetu walikuwa wanapanga bidhaa na maziwa barabarani. Askari wa mgambo wa manispaa ilikuwa kila siku wanawakimbiza, kila siku. Nikachaguliwa kwa mbunge, nikakutana nao, nikakaa na meya na mkurugenzi, nikawaambia mimi nimeishi Ulaya, nimesoma Ulaya, mitaa huwa inafungwa kuruhusu watu kufanya biashara jioni. Tutafute mtaa, tuuandae, tuufunge, tuweke pavement, tuweke taa,